Kusema kwa sababu nimeambiwa kuna vitisho kwamba mnatishwa mkisema lolote ile unatiwa ndani, si ndio? Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Hapa mna mbunge anaitwa Msukuma. Mimi ni Msukuma kwa kabila. Huyu ni Msukuma kwa kabila na Msukuma kwa jina, lakini huyu ni CCM. Sasa kama huyu anafanya hivyo, maana yake ni CCM ndio inayofanya hivyo, sio yeye. Yeye hafanyi hivyo kwa matakwa yake, ila anafanya hivyo kwa maagizo ya chama chake. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kwa muda mrefu mmekuwa mkiwa na CCM. CCM ndio inawafanya hivyo, mnakaa kwa wasiwasi. Bado mnaitaka CCM? Hebu nyosheni mikono ambao hamuitaki CCM tuone. Ambao mnaonewa hamuitaki CCM, nyosheni mkono. Au mnataka kuendelea kuonewa? Bado mnaendelea kutaka kuonewa? Mnataka kuendelea kuonewa? Semeni kama mnataka kuendelea kuonewa. Kwani kuna ubaya gani? Si mnaonewa ninyi? Mmesikia? Kama mnataka kuendelea kuonewa, mnaonewa ninyi. Kama ni vumbi, mnapata ninyi. Kama ni matibabu ya kulipia, mnapata ninyi. Kama ni shule za kulipia na michango mingi shuleni, mnapata ninyi. Sasa sisi tunakuja kuwafungua macho, mnasema mnataka kuendelea kuonewa. Sasa sisi tufanyeje? Sasa mniambie sasa, mnataka kuendelea kuonewa au mnataka uonevu uishe?
Uonevu uishe.
Uonevu uishe, sio?
Ndio.
Sasa kama ni uonevu uishe, nataka niwaambie hivi. Mpaka sasa hivi walio wengi wenu ninyi hapa mmezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wengine tumezaliwa ndani ya TANU. Unaona, wengi hapa nyie mmezaliwa kukiwa ni Chama cha Mapinduzi. Na haya yote ambayo mnayaona haya, mnayaona ni ya Chama cha Mapinduzi. Kama nyie mnafika mahali uhuru wenu wa kujieleza, uhuru wa kutembea unapotea, uhuru huu unapotezwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi tunasema kwamba kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba anayo uhuru wa kuzungumza na wa kutembea na kukusanyika, ili mradi havunji sheria. Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ambayo sisi tunasema kwamba imepitwa na wakati, lakini kwa sababu ndiyo iliyopo tunaitumia hiyo. Inakupeni uhuru ninyi wa kukusanyika, inawapa uhuru ninyi wa kuongea, ili mradi hamvunji sheria. Sasa leo hii mnakuta mko nyumbani kwenu mnashindwa hata kukusanyika, hata kuongea tu mnaogopa. Sasa mnaishi nchi gani hii? Kwani hapa mko kwenye vita? Au kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinapindua pindua, kimeshapindua mpaka mawazo, mnaona kwamba sasa hata mkiongea mtanyimwa kila kitu? Sasa mimi niwaambie tu kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na kuwepo kwake, lakini kuna mambo mengi ambayo hakijafanya, na si kwa sababu hakina pesa. Chama cha Mapinduzi kina pesa nyingi ambazo ni za serikali, lakini kinazitumia vibaya. Hawa wanaowaongozeni wanaendesha magari mazuri, wao wakitaka kutibiwa wanakwenda kutibiwa India. Ninyi hapa mmebaki wenyewe. Wewe ukitaka kutibiwa leo mpaka ukalipie, lakini mbunge wako yeye ana uwezo wa kutibiwa mpaka India, mpaka Marekani, mpaka wapi, kwa kodi yako. Uwezo wake yeye hana, ila kwa kodi yako wewe ndo anaweza kwenda kutibiwa kokote. Sasa CUF tunasema hivi, sisi mkitupa madaraka matibabu yatakuwa bure. Sisi sio CCM, mtatibiwa wote bure bila kulipa kitu chochote hospitali. Wewe ukienda unatibiwa tu mpaka unamaliza mambo yako unarudi. Si swala la kuwatenganisha Watanzania wenye uwezo kama wabunge na wengine ndo watibiwe bure, halafu wasio na uwezo. Sasa kwanza ni jambo la kushangaza. Mbunge anapokea karibu milioni 18 kwa mwezi, halafu huyo huyo ndo anayetibiwa bure, na matajiri wengine kule wao ndo wanao enjoy, wanafurahia hii keki ya taifa. Ninyi wenzangu na mimi tunawaonyesha mwezi, mnaangalia jua kwa sababu jua ni kubwa. Sasa tunataka muangalie mwezi tunaowaonyesha. Hawa ambao wanawaambia kwamba msiende kwenye mikutano, msifanye nini, wao wanapata kila kitu bure, pamoja na kwamba vitu vyote wanavyo, lakini wanapata vitu vyote bure. Sasa tunawafungua masikio na macho kwamba na ninyi mkituchagua sisi mtapata cha kwanza kabisa matibabu bure, bure kabisa. Hakuna mtu atakayetozwa gharama yoyote ya matibabu.
Kingine, ninyi hapa mnakaa, mabati yenu yote haya yanaonekana ni vumbi tu, vumbi vumbi vumbi. Na CCM iko madarakani kwa muda wote na pesa inazo, bado inaendelea kuwaahidi, inawaahidi kwamba mkituchagua tutafanya hivi, mkituchagua tutafanya hivi. Si mmeshawachagua? Kama ni mbunge hapa, si yuko mmeshamchagua wa CCM siku zote? Sasa kwa nini barabara ni mbovu mpaka leo? Halafu leo anakuja tena kukuahidi atajenga barabara, halafu miaka 5 inaisha, ndani ya miaka 5 anakuletea kabaiskeli kameandikwa CCM, unaendesha na wewe kwa kujidai kabisa, kwa kusema kwamba CCM ndio yenyewe. Baada ya muda kidogo, mkutano ukija hapa, mnawekwa kwenye magari, kwenye maroli, mnakuwa kama ng'ombe, na 2,000 mbili mnawekwa, tendeni kwenye mkutano. Kwani nyie mmekuwa kama ng'ombe? Ninyi hamna akili ya kusema kwamba mnaweza mkafanya mambo yenu wenyewe. Kwa hiyo lazima ndugu zangu mjiamini na muone kabisa kwamba CCM pamoja na ahadi zake inawaahidi, lakini haiwatekelezei. Na hata kama ikiwaahidi barabara ikajenga barabara kama kale, hakako kwenye kiwango kale, kanajengwa leo, kesho kanabomoka kale. Halafu wanakuja tena kuambia tutajengea na kilomita 1 nyingine mpaka pale. Mabati yamejaa vumbi haya, na nyie mnavuta vumbi kila wakati hapo. Pikipiki tu ikipita hapa vumbi, gari ikipita ndo usiseme kabisa. Sasa nyie mnataka mabarabara kama haya. Geita hii ni moja ya mikoa ambayo ni tajiri kuliko kawaida. Si kwa kilimo, si kwa mifugo, si kwa madini, ni kwa kila jambo ni tajiri kabisa. Na mna mgodi mkubwa huko hapa jiji, mkubwa kabisa. Lakini leo hili vumbi lote linatoka wapi? Mbona kuna nchi kama Botswana ambazo ni nchi ndogo kabisa zinategemea almasi na ng'ombe peke yake, vitu viwili tu. Lakini watu wake wanapata matibabu bure, wanapata elimu bure, wanapata yani hata kodi hawalipi. Sasa ninyi kila kitu mnacho mnadanganywa tu, sisi ni maskini, sisi ni maskini. Anayekwambia ni maskini, yeye tayari ana magari mengi, anatibiwa bure na kila kitu amepewa yeye. Au ndio ule usemi unaosema kwamba mwenye nacho anaongezewa na asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kile kidogo ambacho anacho. Sasa huo usemi umepitwa na wakati, lazima wananzera mbadilike. Sisi tukiingia madarakani, elimu itakuwa bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Tutatoa elimu hiyo bure. Sasa hivi nyinyi hapa mnahangaika, shule zenu za kata hizi za sekondari za msingi hazina walimu wa kutosha. Lakini kwani hamuoni walimu ambao wamesomea ualimu na mko nao mnaishi nao hapa? Wengine ni watoto wenu, wengine ni kaka zenu, wengine ni dada zenu, lakini hawana kazi. Lakini haina maana ya kwamba shule hazina nafasi ya kazi. Ni kwamba shule zina nafasi ya kazi, lakini CCM haitaki kuwaajiri kwa sababu wanapenda kula wenyewe pesa badala ya kutumia kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo msifikiri kwamba pesa Tanzania haina. Mtu yeyote akisimama akakwambia Tanzania haina pesa ya kuhudumia wananchi wake, ujue huyo ni mwongo. Mimi nimefanya kazi serikalini kwa muda mrefu. Nimefanya kazi kama mkurugenzi wa halmashauri. Mimi najua pesa ziliko. Najua maana ya kuwa Tanzania ni tajiri. Najua. Siwadanganyi ndugu zangu, naomba mniamini. Haya ninayowaambia, CCM imeshachoka, haiwezi kuwafanyia. Hata kama muipende namna gani, sasa hivi CCM hakuna inachoweza kuwafanyia CCM. Kwa sababu kwanza inawadharau. Inadharau maoni yenu, inadharau kodi yenu, inadharau kila kitu. Sasa hivi wapi ambako CCM inakusikiliza wewe? Ndio maana unaogopa hadi kuja kwenye mkutano tu. Unadanganywa, kamaliza kuongea mkubwa hapa kwamba kidogo tu unasingiziwa kosa. Mbunge wako ambaye unategemea akutetee ndio huyo anayekupeleka polisi ili ukakamatwe. Sasa hayo mambo gani hayo? Haki ya watu kuishi huru ni haki ya kikatiba, ni haki ya Kitanzania. Huwezi kuishi mtu bila uhuru kwenye nchi yako. Sasa hiyo amani unayoihubiri CCM ni amani gani hiyo? Haki ya kuishi, haki ya kuabudu ni haki ambayo kila Mtanzania anayo. Kwa mfano leo ni siku ya Jumapili. Watu wote wanatakiwa kwenda kuabudu ambao wana Mungu wao Jumapili wanamwabudu, wengine Jumamosi, wengine Ijumaa. Lakini utashangaa serikali ya CCM wanagombana wenyewe wana CCM na wanasema mimi ni mwana CCM, lakini kwa jambo hili CCM yangu haifanyi kazi vizuri, mimi sikubaliani na hili. Halafu matokeo yake serikali inafunga makanisa. Sasa nyewe waumini mmekosea nini? Ndio haya tunayoyazungumza haya sasa. Aliyekosea ni mwana CCM na nao wakosoa ni wana CCM. Ninyi mmekaa nyumbani mmetulia, halafu ghafla unakuja kufungiwa kanisa lako. Sasa haya mambo ni mambo ambayo tunayataka sisi. Sasa kama kuna mtu ambaye amekosea, siachukuliwe hatua yeye aliyekosea? Kwani lazima lichukuliwe kanisa nani hiyo adhabu lipewe?
Haya ni mambo ambayo hatuyataki. Tunataka uhuru, uhuru wa kuabudu uko kikatiba, na siku kama ya leo watu wanatakiwa waabudu bila wasiwasi kabisa. Kuongezeka ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwajibiki, inajali matajiri, haiwapendi watu wa hali ya chini. Lakini watu wa hali ya chini ndio ambao wanatoa pesa kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Watu wa hali ya juu ndio hao ambao kila siku CCM wakigombana ndio na sisi tunapata siri kwamba fulani halipi kodi, fulani halipi kodi, fulani kapewa mgodi huu ameiba, fulani kafanya nini. Kwani hizo taarifa tunazipata wapi? Sisi tunazipata CCM huko huko. Kwani ninyi huwa muangalii television hata kwenye mitandao tu ya simu zenu kule hamuoni kwamba CCM sasa hivi wanagombana kule? Si mnajua wanagombana wako picha kweli, wanavuana nguo kule, na sisi tunapata muda wa kujua kwamba kumbe CCM ndo wanaiba namna hii, kumbe CCM ndo wanatuharibia namna hii. Wanaambizana wao, sisi hatujawauliza, lakini wao ndo wanaambizana. Mara mgodi wa Mwadui umeuzwa, mara sijui misitu ya Tanzania yote imeuzwa, mara ziwa Victoria hili na maziwa yote, zile bandari zote zimeshauzwa. Wanasema wao, sio sisi CUF. Sasa sisi tunayasikia kutoka kwao wana CCM. Sasa tunachotaka kusema hivi, iwe mwana CCM ambaye huna madaraka, wewe unatumika tu, unafinyangwa finyangwa tu. Sasa acha kufinyangwa. Kama kuna kasenti wamekuitia kule uende kwenye mkutano, wewe nenda kafanye utalii. Kama kuna lori lao wameleta hapa la kukubeba uende kwenye mkutano, wewe panda. Kama kuna basi la kijani limekuja hapa kukubeba kwenda kwenye mkutano, panda, chukua zile 2000 wanazokupa kula. Lakini moyoni kwako siku ya kura njoo pigia CUF. Kwa sababu hicho unachokifanya unakifanya kula pesa yako kwa ovyo ovyo, halafu unadanganywa hivyo vya 2000 vya 3000, ukae miaka mitano mingine bila kujengewa barabara. Ikataeni CCM kwa nguvu zenu zote, hata katika hali ya kawaida. Leo ninyi wote hapa mmevaa hizi nguo mlizovaa, lakini siamini hata mmoja kesho atavaa nguo hizi hizi. Ikifika kesho mtabadilisha nguo nyewe wenyewe, mtavaa zingine, na kesho kutwa mkienda kwenye ngoma mtavaa zingine, mkienda kanisani mtavaa zingine. Sasa maisha yenu ninyi wote yamekuwa ni ya CCM miaka yote, halafu hawawatendei haki, halafu bado mnawaogopa kuwatoa madarakani. Katiba ya Tanzania inasema kwamba mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi wenyewe. Sasa hivi ndio wakati wenu wa rungu la kuhakikisha kwamba tunaitoa CCM, tunapata afya bure, tunapata elimu bure, tunapata umeme bure mpaka nyumbani, tunajengewa barabara za kueleweka za kutosha, lakini pia ajira. CUF tunasema kwamba ajira hazijawahi kupungua Tanzania. Tutaajiri watu wote sisi. Tutaajiri watu wote wenye sifa za kuajiriwa, kwa sababu kama hospitali inahitaji madaktari 50 halafu wako watano, hilo gap la watu 45 hilo linafanya nini? Halafu mtu anakuja mwingine kusema kwamba hakuna ajira. Hakuna ajira kwa nini? Kwa sababu wapo watu wengine wanaendesha bodaboda humu, ni wasomi, wana vyeti vyao, lakini wanaendesha bodaboda. Unaona? Kwa sababu tu CCM imewaambia kwamba hamna kazi. Lakini inamaliza kuambia kwamba hamna kazi, yenyewe watu wake wanakaa vizuri, wanaishi vizuri, wanatibiwa bure wote wale wako juu kule. Kwa hiyo niwaambie tu, lazima muhakikishe kwamba mnaondoa mambo. Tumesema kwamba ajira sisi tunazitoa kwa wote, lakini pia kama CUF tutaboresha masilahi ya wafanyakazi wote ili kupunguza rushwa, kwa sababu rushwa unaweza ukaishughulikia kwa njia ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wakapunguza tamaa. Maaskari hawa tuko nao leo hapa wanatulinda hapa, wanahakikisha usalama wetu, lakini ukiambiwa masilahi yao utashangaa. Kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Askari huyo akistaafu, akipewa kikokotoo chake labda milioni 2 au 3, ambaye haimsaidii, mwisho wake anakwenda kuishia kuugua tu. Sisi tunasema na kikokotoo tunakifuta. Hakuna askari kikokotoo wala mfanyakazi mwalimu wala sijui mfanyakazi gani kikokotoo, sisi tunafuta. Hakuna mambo ya kikokotoo hapa.